Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania, bila shaka siku ya leo Mungu amekuamsha na uko mzima na unapambana na maisha ya siku ya leo, na ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa sababu ametupendelea. Na inalizungumza kila siku, Mungu ametupatia. Ukiona tu uko hai, Mungu amekupatia upendeleo wa kuishi, na ujue tu kwamba Mungu ana makusudi na maisha yako. Hawezi kukuacha wakati bado anakuhitaji. Ana makusudi na maisha yako. Takiwa utambue nini makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Na kama hujajua bado, naweza kuomba Mungu akakwambia, ukamwambia, na akakwambia nini anategemea ufanye kwa maisha aliyokupatia. Maisha sio bure, tutafute namna ya kumtukuza Mungu. Basi nikukaribisha katika kipindi kile ukipendacho cha Tuimbe Pamoja. Kipindi kinachotoa nyimbo mbalimbali za kwaya ili kupata neno la Mungu kupitia kwa mashairi haya mazuri ambayo waimbaji wanayatunga. Nikupongeza sana kuendelea kuchagua kuangalia Hope Channel Tanzania na kusikiliza AWR Tanzania. Basi kabla ya kuendelea, hebu tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana siku ya leo. Umetupatia siku nyingine ya kuishi. Na Baba, umemleta mtazamaji na msikilizaji siku ya leo tena kubarikiwa katika kipindi hiki. Ambapo Roho wako azungumze na kila mmoja wetu tunaposikiza nyimbo hizi. Baba, zikatujenge, zikatuimarishe na zikatupe tafakari ya kina zaidi, tafakari ukombozi tulio nao katika Yesu Kristo. Mpaka mwisho wa kipindi hiki kila mmoja awe na kusema ilikuwa ni vyema amefungulia Hope Channel Tanzania na kusikiliza AWR Tanzania. Asante kwa kuwa nasi, tumeomba kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Basi mpendwa mtazamaji, kama ilivyo kawaida yangu, kabla ya kuanza kutambulisha kwaya na kuanza baraka wa nyimbo na maneno machache, mafungu machache katika Biblia ambayo yatakujenga, mafungu ambayo nimesoma mimi leo na natamani na wewe yakupatie nguvu. Mafungu kadhaa. Fungu la kwanza, Yohana 16 fungu la 33. Yohana 16:33, maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema, nimewaambia mambo haya ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Ulimwenguni mtapata dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Nataka kukwambia, ukitaka kuwa na raha katika maisha haya ni kupata amani ya Yesu, ni kujua kwamba Yesu yuko pamoja na wewe, ni kujua kwamba kuna muunganiko kati yako na Yesu. Na huu tunaupata kwa namna gani? Kwa njia ya imani, ukimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukiamini kwamba dhambi zako zimesamehewa, tayari unakuwa ndani yake. Anasema katika dunia hii, japo dhiki zije, lakini jipe moyo, yeye ameushinda ulimwengu na ameahidi nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Mafungu mengine yanayobariki katika Warumi 8 fungu la 31 na 32. Warumi 8 31 32 anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani awezaye kutupinga? Yeye ambaye hakumhurumia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje pia kutupa chochote kingine pamoja naye? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu? Ni nani atatupinga? Mungu akiwa upande wetu. Mungu anatupenda sana na anatamani sana tuwe upande wake, na tukifanya hivyo hakuna chochote kinaweza kutenga na upendo wa Mungu. Na kama Warumi anavyosema, Paulo anasema katika Warumi 8:38 39, Warumi 8:38 anasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala Yaliyopo wala yatakayokuwepo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ahadi ya namna gani, mpendwa mtazamaji? Hakuna chochote kinaweza kutenga na upendo. Yaani upendo wa Mungu uko pale daima, unakutafuta. Tena haidhuru umeenda mbali kiasi gani, lakini upendo wa Mungu unakutafuta. Hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu. Basi mpendwa mtazamaji, unapotafakari nyimbo za siku ya leo, kumbuka maneno haya: kuwa ndani ya Yesu na Mungu akiwa upande wetu, hakuna chochote kinachotushinda. Siku ya leo tunabarikiwa na Canaan Gospel Choir. Canaan Gospel Choir hii inatoka mtaa wa Kerende katika jimbo la Mara Conference. Ndio wanatubariki siku ya leo, na nyimbo zao nzuri zimetungwa vizuri ki Tanzania, na bila shaka utabarikiwa. Na mimi nianze tu kwa kuwaomba tuimbie nyimbo mbili. Kwanza nasema kuhani. Yupo kuhani mkuu Yesu Kristo, yeye atuombea. Na kuhani mbinguni anayetuombea amechukua dhambi zetu, yaani dhambi zetu zimekuwa kwake na hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Alafu wimbo wa pili utasema kuja kwa Yesu kutakuwa wazi na atatokea mbinguni kwa uwazi. Anasema siku za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo. Anasema Yesu anasema mkisikia Yesu yuko mahali fulani msiende, kwa sababu kuja kwake kutakuwa kwa uwazi. Mpendwa mtazamaji, nikuache sasa uanze safari hii ya nyimbo. Waimbaji, karibuni, bariki watu wa Mungu.
Yupo kuhani mkuu Yesu mwana wa Mungu, yuko juu mbinguni, yeye hutuombea, damu yake yatosha kutusamehe dhambi. Patakatifu sana, patakatifu sana, patakatifu sana, wote tusamehewa. Yupo kuhani mkuu Yesu mwana wa Mungu, yuko juu mbinguni, yeye hutuombea, damu yake yatosha kutusamehe dhambi. Patakatifu sana, patakatifu sana, patakatifu sana, wote tusamehewa, wote tusamehewa kwa damu yake Yesu. Hakuna mwanadamu anayetusamehe, muombe Yesu, yeye anasamehe, wote tusamehewa dhambi zetu twampa Yesu mwana wa Mungu, wote tusamehewa, wote tusamehewa kwa damu yake Yesu. Hakuna mwanadamu anayetusamehe, muombe Yesu, yeye anasamehe, wote tusamehewa dhambi zetu twampa Yesu mwana wa Mungu, wote tusamehewa. Usiende vichakani kutafuta msamaha, Dhambi zetu tumpe Yesu, yeye hutoa msamaha mbinguni. Muombe Yesu atakusamehe. Wote tusamehewa kwa damu yake Yesu, hakuna mwanadamu anayetusamehe. Muombe Yesu, yeye anasamehe. Wote tusamehewa dhambi zetu twampa Yesu mwana wa Mungu, wote tusamehewa. Wote tusamehewa kwa damu yake Yesu, hakuna mwanadamu anayetusamehe. Muombe Yesu, yeye anasamehe. Wote tusamehewa dhambi zetu twampa Yesu mwana wa Mungu, wote tusamehewa. Wote tusamehewa kwa damu yake Yesu, hakuna mwanadamu anayetusamehe. Muombe Yesu, yeye anasamehe. Wote tusamehewa dhambi zetu twampa Yesu mwana wa Mungu, wote tusamehewa. Kuja kwa Yesu kutakuwa hivi, hatokei Ulaya au Afrika na nchi zingine, atatokea mbinguni. Tetemeko na ngurumo kupiga, dunia kuteketezwa. Je, umejiandaa kumpokea Yesu siku ile akija? Kuja kwa Yesu kutakuwa hivi, hatokei Ulaya au Afrika na nchi zingine, atatokea mbinguni. Tetemeko na ngurumo kupiga, dunia kuteketezwa. Je, umejiandaa kumpokea Yesu siku ile akija? Dunia nzima itakuwa fujo, milima itakimbia yote, parapanda itakapopigwa, makaburi yatafumuka. Watakatifu watabadilishwa na kupewa kutokufa tena, watamlaki Bwana mawinguni na kwenda naye juu mbinguni. Dunia nzima itakuwa fujo, milima itakimbia yote, parapanda itakapopigwa, makaburi yatafumuka. Watakatifu watabadilishwa na kupewa kutokufa tena, watamlaki Bwana mawinguni na kwenda naye juu mbinguni. Inatupasa na tuwe tayari Yesu kabla hajaja. Matengenezo wote ni lazima tujiweke tayari, kila mmoja kuziacha dhambi na kujikana nafsi, Ghafla bila watu kujua, tujiweke tayari. Inatupasa na tuwe tayari, Yesu kabla hajaja. Matengenezo wote ni lazima tujiweke tayari. Kila mmoja kuziacha dhambi na kujikana nafsi. Atakuja ghafla bila watu kujua, tujiweke tayari. Dunia nzima itakuwa fujo, milima itakimbia yote, parapanda itakapopigwa, makaburi yatafunguka. Watakatifu watabadilishwa na kupewa kutokufa tena, watamlaki Bwana mawinguni na kwenda naye juu mbinguni. Dunia nzima itakuwa fujo, milima itakimbia yote, parapanda itakapopigwa, makaburi yatafunguka. Watakatifu watabadilishwa na kupewa kutokufa tena, watamlaki Bwana mawinguni na kwenda naye juu mbinguni. Dunia nzima itakuwa fujo, milima itakimbia yote, parapanda itakapopigwa, makaburi yatafunguka. Watakatifu watabadilishwa na kupewa kutokufa tena, watamlaki Bwana mawinguni na kwenda naye juu mbinguni. Basi wote tujiweke tayari, basi wote tujiweke tayari, basi wote tujiweke tayari, basi wote tujiweke tayari.
Sasa na waimbaji kwa nyimbo hizo mbili, nakwambia Yesu anakuja muda si mrefu. Muda si mrefu tutaona angani mwana wa Adamu akija mwaliko wa malaika na parapanda talia. Je, utakuwa katika upande gani? Jambo la kutafakari sana. Sasa na waimbaji kwa nyimbo hizo, na sasa tunabarikiwa tena nyimbo zao mbili. Kwanza nasema mahubiri yamekwisha hubiriwa sana, lakini bado tunayapenda dunia. Anasema tumehubiriwa sana, huenda wewe vile vile umeshaambiwa kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako sana, lakini bado tunapenda mambo ya dunia, tuna mawazo yetu yanaelekea huko. Sikiza waimbaji wanachokuambia. Alafu wimbo unasema mkumbuke Nuhu safinani, mkumbuke Ibrahim na Isaka, usiogope kumtetea Mungu. Mtazamaji, endelea kubarikiwa.
Mahubiri yamekwisha hubiriwa sana, neno la Mungu tunalisoma kila siku, lakini bado tunayapenda ya dunia. Tubadilike ili wote tuokolewe. Mahubiri yamekwisha hubiriwa sana, neno la Mungu tunalisoma kila siku, lakini bado tunayapenda ya dunia. Tubadilike ili wote tuokolewe. Neno la Mungu ni taa katika maisha yetu, tukitembea nuruni kweli, neno litatuongoza wote kumjua Mungu na kuupata uzima. Neno la Mungu ni taa katika maisha yetu, tukitembea nuruni kweli, neno litatuongoza wote kumjua Mungu na kuupata Nafurahi nikilisoma neno la Mungu wa mbinguni, nikiwa kwenye shida zangu, faraja hupatikana. Nafurahi nikilisoma neno la Mungu wa mbinguni, nikiwa kwenye shida zangu, faraja hupatikana. Nafurahi nikilisoma neno la Mungu wa mbinguni, nikiwa kwenye shida zangu, faraja hupatikana. Neno la Mungu ni taa katika maisha yetu, tukitembea nuruni kweli, neno litatuongoza wote kumjua Mungu na kuupata uzima. Neno la Mungu ni taa katika maisha yetu, tukitembea nuruni kweli, neno litatuongoza wote kumjua Mungu na kuupata uzima. Neno la Mungu ni taa katika maisha yetu, tukitembea nuruni kweli, neno litatuongoza wote kumjua Mungu na kuupata uzima. Nafurahi nikilisoma neno la Mungu wa mbinguni, nikiwa kwenye shida zangu, faraja hupatikana. Mkumbuke Nuhu safinani, Baba Ibrahimu kwa Isaka, Eliya, Danieli na manabii walimuinua Bwana Mungu. Manabii pia kwa imani walitetea kweli ya Mungu, walimuinua Bwana Mungu mpaka mauti na wakashinda. We usiogope kumtetea Mungu, mawimbi tufani zijapokupiga, simama imara, Mungu yuko na wewe, atakutetea hata mauti ndugu. Mungu wa milele yuko na wewe. We usiogope kumtetea Mungu, mawimbi tufani zijapokupiga, simama imara, Mungu yuko na wewe, atakutetea hata mauti ndugu. Mungu wa milele yuko na wewe. Paulo na Sila gerezani, Mungu alionekana kwao. Yohana Patmo aliteswa, Petro gerezani alishinda. Mkumbuke pia Stefano aliteswa hata kufa ndugu. Tabu ya Yakobo Mungu atakufa. We usiogope kumtetea Mungu, mawimbi tufani zijapokupiga, simama imara, Mungu yuko na wewe, atakutetea hata mauti ndugu. Mungu wa milele yuko na wewe. We usiogope kumtetea Mungu, mawimbi tufani zijapokupiga, simama imara, Mungu yuko na wewe, atakutetea hata mauti ndugu. Mungu wa milele yuko na wewe. We usiogope kumtetea Mungu, mawimbi tufani zijapokupiga, simama imara, Mungu yuko na wewe, atakutetea hata mauti ndugu. Mungu wa milele yuko na wewe. Mungu wa milele yuko na wewe. Mungu wa milele yuko na sisi. Mungu wa milele yuko na wewe.
Sana sana waimbaji kwa nyimbo hizo. Mpendwa mtazamaji, Mungu anakuhitaji. Mungu anahitaji askari wa msalaba. Simame kumtetea, kuambia wengine habari njema za wokovu katika zama hizi za pambano kuu. Kama ndio kwanza unajiunga na televisheni ama redio yako, mpendwa mtazamaji, kipindi kichoko hewani muda huu, kipindi cha Tuimbe Pamoja, kipindi kinachotubariki kwa nyimbo mbalimbali. Na siku hii ya leo tunabarikiwa na kwaya ya Canaan Gospel kutoka Mara Conference. Wametubariki na nyimbo kadhaa. Wataendelea kutubariki kwa nyimbo zinazofuatia, lakini kwa sasa nayo ni kuombe tu uwe hapo katika televisheni yako, usiache, usitoke, tusikilize kidogo maelezo kuhusu kwaya hii. Na pamoja nasi yuko katibu wa kwaya hii, atatuambia hii Canaan Gospel Choir imetoka wapi na kwenda wapi na nini matamanio yao. Karibu katibu, mwambie mtazamaji na msikilizaji.
Bwana ni mwema na wakati wote. Na kwa majina naitwa Geoffrey Julius Nyaitole. Mimi ndiye katibu wa Canaan Gospel ambaye tuko leo hii hapa. Kwaya hii naweza kwenda kutoa historia fupi. Ni kwaya ambayo inapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyarero katika mtaa wa Kerende. Kwaya hii imeanzishwa mnamo mwaka 2010 ikiwa na waimbaji takribani 30. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka saa huu tunaweza kuendelea. Kwaya hii mpaka sasa ina jumla ya waimbaji 45. Na pia tumeweza kutoa santuri mwonekano moja inayoenda kwa jina la Jina Kuu. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa wasaa huu, imependeza vyema. Lakini pia tuna mipango mikakati katika kwaya yetu. Tunapanga kwa ajili ya kufanya mahubiri ya hadhara mnamo mwezi wa 8. Hivyo tunawakaribisheni wote tuweze kujumuika pamoja. Changamoto tulizonazo katika kwaya yetu hii, tunapokuwa tukiwa waimbaji tunakuwa na changamoto kama mbili ambazo zinatufanya tunarudi nyuma. Changamoto ya kwanza ambayo tunakumbana nayo sisi kama waimbaji katika kwaya yetu hii, tuna wanafunzi wengi ambayo pia tukiwa tunataka kwenda sehemu kwa ajili ya mialiko tunakuwa baadhi yao tuko wachache sana. Ndio maana hata leo hii hapa mnatuona tuko wachache sana. Hiyo ni moja ya changamoto ambayo tunaipata katika kanisa letu na kwaya yetu ya Canaan Gospel. Lakini changamoto ya pili katika Canaan Gospel tunayopatana nayo ni maeneo tunayoishi ni sehemu ya mbali sana, lakini pia kuwapata watu kirahisi kwa njia ya mahubiri inatufanya sana tuweze kujiandaa kwa Umakini zaidi, kwa sababu tunapokuwa tunaenda kufanya mahubiri inatakiwa tunawatafuta watu kwa namna yoyote ile ili tuweze kuwapata. Hiyo ni changamoto ambayo tunakuwa tukikutana nayo mara kwa mara, lakini tunaamini ya kwamba Mungu atatusaidia na tutaweza kufanikisha. Ukitaka kuwapata Canaan Gospel, tufuatilie katika mtandao wetu wa kijamii YouTube, tunapatikana kwa jina la Canaan.
Sana sana katibu, kwa maelezo hayo kuhusu kwaya hii. Na mtazamaji, tuwaombee waimbaji hao. Mungu awabariki, Mungu awaongezee, Mungu awajalie, awafikishe kwenye vilele vya mafanikio, yale matamanio yao yakafikiwe, na kupitia kwa maisha yao na huduma yao maelfu ya watu wakamwone Yesu. Basi tuendelee na nyimbo. Wanakuja na nyimbo mbili mfululizo. Wa kwanza unasema siku za mwisho tujihadhari, kutakuwepo hatari, manabii wa uongo watatokea katika siku za mwisho. Ukisoma ile Mathayo 24, Yesu ameorodhesha dalili za kuja kwake na nini kitatokea kabla tu hajarudi. Sikiza waimbaji wanatukumbusha maneno hayo. Halafu wimbo utakaofuata unasema vita ya wema na uovu ipo kati ya shetani na Yesu. Lakini waimbaji anatuambia shetani alishindwa. Hakuna haja ya kuwa na hofu, shetani alishindwa. Mtazamaji, endelea kupata baraka huu.
Siku za mwisho tujihadhari, kutakuweko na hatari. Manabii nao mitume wa uongo kutokea, wengine kusema wao ni Yesu, hata kudanganya wengi. Watafanya miujiza ya ajabu sana, wote tuwe macho. Siku za mwisho tujihadhari, kutakuweko na hatari. Manabii nao mitume wa uongo kutokea, wengine kusema wao ni Yesu, hata kudanganya wengi. Watafanya miujiza ya ajabu sana, wote tuwe macho. Yesu aliyesema haya yanatokea, twayaona wote. Watu kuipenda fedha kuliko Mungu ni ajabu sana. Wateule tuwe macho, tuzikimbie hila za shetani. Ibada zimechanganywa na yule mwovu, wote tuwe macho. Yesu aliyesema haya yanatokea, twayaona wote. Watu kuipenda fedha kuliko Mungu ni ajabu sana. Wateule tuwe macho, tuzikimbie hila za shetani. Ibada zimechanganywa na yule mwovu, wote tuwe macho.
Wanaume wataoana, wanawake kuoana, amani kutoweka, upendo kutoweka, siasa kuvurugika, Yesu aliyesema
Wote tuwe macho.
Njaa zaua watu, vilio kila mahali. Yesu aliyesema.
Yesu yuko karibu.
Wanaume wataoana, wanawake kuoana, amani kutoweka, upendo kutoweka, siasa kuvurugika, madawa ya kulevya. Yesu aliyesema.
Wote tuwe macho.
Ajali zaua watu, vita kila mahali. Yesu aliyesema.
Yesu yuko karibu. Yesu aliyesema haya yanatokea, twayaona wote. Watu kuipenda fedha kuliko Mungu ni ajabu sana. Wateule tuwe macho, tuzikimbie hila za shetani. Ibada zimechanganywa na yule mwovu, wote tuwe macho. Yesu aliyesema haya yanatokea, twayaona wote. Watu kuipenda fedha kuliko Mungu ni ajabu sana. Wateule tuwe macho, tuzikimbie hila za shetani. Ibada zimechanganywa na yule mwovu, wote tuwe macho, tuwe macho. Vita kali ya wema na uovu, tumpinge shetani alishindwa. Zamani hana nafasi mbinguni, kwa jina la Yesu. Vita kali ya wema na uovu, tumpinge shetani alishindwa. Zamani hana nafasi mbinguni, kwa jina la Yesu. Vita yetu sisi wote si ya damu, damu, damu na nyama, bali ni kuzikemea hila za mwovu. Yesu alimshinda Ibilisi, tena alishinda msalabani. Shetani kaaibishwa milele, tumeshinda kwa jina lake Yesu, Yesu, Yesu. Vita yetu sisi wote si ya damu, damu, damu na nyama, bali ni kuzikemea hila za mwovu. Yesu alimshinda Ibilisi, tena alishinda msalabani. Shetani kaaibishwa milele, tumeshinda kwa jina lake Yesu, Yesu, Yesu. Ushindi wa Yesu ni wa hakika, sema naye utazishinda dhambi. Ushindi Yesu alishaubeba, mtegemee Yesu. Ushindi wa Yesu ni wa hakika, sema naye utazishinda dhambi. Ushindi Yesu alishaubeba, mtegemee Yesu. Vita yetu Sisi wote si ya damu, damu, damu na nyama, bali ni kuzikemea hila za mwovu. Yesu alimshinda Ibilisi, tena alishinda msalabani, shetani kaaibishwa milele. Tumeshinda kwa jina lake Yesu, Yesu, Yesu. Vita yetu sisi wote si ya damu, damu, damu na nyama, bali ni kuzikemea hila za mwovu. Yesu alimshinda Ibilisi, tena alishinda msalabani, shetani kaaibishwa milele. Tumeshinda kwa jina lake Yesu, Yesu, Yesu. Vita yetu sisi wote si ya damu, damu, damu na nyama, bali ni kuzikemea hila za mwovu. Yesu alimshinda Ibilisi, tena alishinda msalabani, shetani kaaibishwa milele. Tumeshinda kwa jina lake Yesu, Yesu, Yesu.
Basi asante sana waimbaji. Sasa wimbo wa pili umenivutia sana mpendwa mtazamaji, tuko kwenye pambano kuu la Yesu na Shetani, na pambano kuu linafanyika ndani ya maisha yetu sisi. Ndani yako kuna ukweli na uongo, na ni wewe tu kuamua usome upande gani, lakini vita ipo, unapaswa kuishinda. Mtazamaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Sasa ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Tuimbe Pamoja siku hii ya leo. Na siku hii ya leo tumebarikiwa na kwaya Canaan Gospel kutoka kule Musoma Mara Conference, ndio ametubariki, na bila shaka amebarikiwa na nyimbo hizo. Tuwaombee waimbaji hawa, Mungu aendelee kuwaimarisha, aimarishe huduma yao kupitia kwa kanisa lao mahalia, wapate nguvu za kwenda zaidi na kumhubiri Yesu. Na mimi siku ya leo sina la ziada, napenda kukuaga kama ilivyo ada. Mtayarishaji wa kipindi Mathias Mavanza. Kwa heri, tukutane wiki ijayo. Na waimbaji watumalizia na wimbo wa mwisho unasema, alama ya mnyama ikishatangazwa hakuna kuuza wala kununua. Kuna wakati unakuja wa tabu, naita tabu ya Yakobo. Mpendwa mtazamaji, tujiandae, tujiimarishe sasa, tukutane na Mungu, tuwe tayari wakati huo. Kwa heri, tukutane wiki ijayo.
Alama ya mnyama ikishatangazwa, hakuna kuuza wala kununua. Ndipo imani za watu wengi zitapimwa. Uwe macho mpendwa, usije ikana imani, kana imani. Alama ya mnyama ikishatangazwa, hakuna kuuza wala kununua. Ndipo imani za watu wengi zitapimwa. Uwe macho mpendwa, usije ikana imani, kana imani. Wengi wataikana imani, sabato ya kweli itakanyagwa, sabato bandia itainuliwa. Jiandae sasa usije anguka, siku hiyo yatisha kama nini. Jiandae mpendwa, usije ikana imani, kana imani. Wengi wataikana imani, sabato ya kweli itakanyagwa, sabato bandia itainuliwa. Jiandae sasa usije anguka, siku hiyo yatisha kama nini. Jiandae mpendwa, usije ikana imani, kana imani.
Amri kumi zake Mungu na imani ya Yesu na ushuhuda. Uwe macho mpendwa, usije ikana imani, kana imani. Ndipo penye subira ya watakatifu washikao amri kumi zake Mungu na imani ya Yesu na ushuhuda. Uwe macho mpendwa, usije ikana imani, kana imani. Wengi wataikana imani, sabato ya kweli itakanyagwa, sabato bandia itainuliwa. Jiandae sasa usije anguka, siku hiyo yatisha kama nini. Jiandae mpendwa, usije ikana imani, kana imani. Wengi wataikana imani, sabato ya kweli itakanyagwa, sabato bandia itainuliwa. Jiandae sasa usije anguka, siku hiyo yatisha kama nini. Jiandae mpendwa, usije ikana imani, kana imani. Wengi wataikana imani, sabato ya kweli itakanyagwa, sabato bandia itainuliwa. Jiandae sasa usije anguka, siku hiyo yatisha kama nini. Jiandae mpendwa, usije ikana imani, kana imani. Uwe macho mpendwa, usije ikana. Uwe macho mpendwa, usije ikana. Uwe macho mpendwa, usije ikana. Uwe macho